Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa na kwenda kwa jina la Pablo Montano. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Na hii bwana inaanzia tokea siku ya jana. Kama unakumbuka vizuri, hata hapa katika channel yetu tulikuletea update kuhusiana na video takriban tatu ambazo zilikuwa zimetrend, zilikuwa zimesambaa sana hapo jana katika mitandao ya kijamii, yani huko Instagram ni kwamba zilikuwa zimetapakaa kupitiliza. Na video hizo bwana zilikuwa zinamuhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy. Video ya kwanza kabisa ilikuwepo pia katika Insta story yake, ambayo hii video bwana ilikuwa inahusiana na issue nzima ya kupiga kama unakumbuka vizuri ni kwamba hii bwana ilikuwa inahusiana na issue nzima ya kuachia wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Single, na aliachia kionjo na jana nilikusikilizisha katika video zilizopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi itakuwa haija kupita na unaelewa kabisa nini ninazungumzia. So ni kwamba Harmonize bwana jana aliachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Single, ambao unasemekana kwamba wimbo huo utakuwepo katika albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album, ambayo inatarajiwa kutoka mnamo tarehe 27 mwezi huu hapa wa 10, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma ni kwamba Harmonize anatakiwa arudi Tanzania mnamo tarehe 23 kwa sababu tour yake itakuwa imeisha. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, akaahidi kwa alishawahi kuahidi kwamba mnamo Oktoba mwaka huu hapa mnamo tarehe 27 ataachia album yake ya The High School Album. So tunaisubiria. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile video nyingine ambayo ilitrend kutoka kwake Harmonize Konde Boy bwana ni ile alikuwa anasonga ugali. Yuko Marekani, lakini of course amemisi labda chakula cha kinyumbani, yani cha Kitanzania, akaamua asonge ugali. Hiyo pia ni clip ambayo ilisambaa sana, na yenyewe pia tumekuletea update kuhusiana na hiyo situation nzima na maneno yote ambayo alikuwa anaongea na vituko vya hapa na pale alivyokuwa anafanya Harmonize Konde Boy akiwa anasonga ugali huo kule Marekani. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile video ya tatu ni ile video ambayo Harmonize alikuwa amesimama alafu akawa ameshika pesa nyingi sana ambazo zile pesa bwana zilikuwa ni dola mia mia sasa. Sio dola moja moja, kwa sababu kuna kipindi alitunzwa pesa nyingi sana kule Las Vegas na watu huku Bongo, nazungumzia chawa wa Diamond Platnumz, walikuwa wakikandia na kudai kwamba bwana pesa ambazo anazozionyesha Diamond, anazozionyesha Harmonize Konde Boy ambazo ametunzwa katika show ya Las Vegas zilikuwa ni pesa ndogo sana, na ukizingatia kwamba zile noti za dola zilikuwa ni dola moja moja. Sasa Harmonize kuona hivyo basi jana ndo maana akavujisha ile video kama vile kujibu mashambulizi kwa namna moja au nyingine kwa BABALEVO, ambapo aliposti video ikiwa ameweka mezani dola mia mia nyingi sana. Bwana. Sasa tukawa tunasikilizia sasa, je, upande wa pili watafanyeje? Kwa sababu sasa ni kama vile Harmonize ameamua waonyeshe kwamba kama zile mlizani ni dola moja, basi hizi hapa nazo mnasemaje? Sasa moja kati ya wadau wa Konde Music Worldwide, huyu jamaa anafahamika kwa jina la Abu Kibanga, ni kwamba aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha zile dola mia mia kwa ukaribu kabisa, ambazo zilikuwepo katika ile meza ambayo alikuwa amesimama nayo kule Marekani, mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na pia vile vile ilipostiwa mpaka katika page ya mtu mzima 7, ambaye tunafahamu kabisa kwamba 7 ni official DJ wa Harmonize Konde Boy. Sasa bwana huyu jamaa yeye akaposti hiyo video alafu akaandika kwamba bwana 7 hizo dolari unapata saa kama zile ngapi? Ameuliza kwamba ni hizo dola zote hapo ambazo zimewekwa pale mezani unapata saa kama zile za Diamond, kwa sababu akizungumzia saa tunajua kabisa kwamba hapa itakuwa ni dongo moja kwa moja kwa Diamond, kwa sababu Diamond ndiye mtu ambaye amenunua saa hivi karibuni. Kwa hiyo amemuuliza kwamba dola hizo hapo unapata saa kama zile za Diamond ngapi? Ameuliza hivyo, ni kama vile anatupa dongo upande wa pili. Lakini pia vile vile akarudia tena akapost tena video ambayo Harmonize alikuwa anakula ugali katika ile ile meza ambayo ilikuwa ina dola zile mia mia nyingi, alafu akaandika pale kwamba walisema ni dola moja moja, sasa hizo zote ni dola mia mia, anazifanya kama tishu. Alafu akacheka sana, alafu akasema pale Harmonize wanyooshe. Sasa BABALEVO bwana ni kwamba amekuja kuweka kujibu.
mashambulizi na yeye pia kwa namna moja au nyingine, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram mtu mzima BABALEVO kama mwenyewe anavyojiita B Levo Bam mtaalam amekuja ameposti video ambayo ni video ya TikTok, mmoja kati ya watu maarufu sana duniani ambao wapo katika mtandao wa TikTok, anafahamika kwa jina la Khaby Lame. Nadhani kwa wale watu ambao wanaifuatilia TikTok basi watakuwa wanamjua Khaby Lame ni nani. Akawa anaonyesha kwamba kulikuwa kuna jamaa anaonyesha ana pesa zimejaa chumbani kwake, alafu Khaby Lame akaja akaonyesha kwamba ni za kuprinti. Sasa baada ya kufanya hivyo sasa akaandika, baada ya kuposti hiyo video BABALEVO, chini akaweka caption ya emoji za kucheka nyingi sana, alafu akaandika kwamba wameprinti, alafu akacheka sana. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya BABALEVO. Sasa watu bwana wamekuja wameelewa kabisa kwamba hii moja kwa moja alikuwa anatupa dongo kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, kwamba kama ameonyesha zile dola mia mia mezani, BABALEVO amekuja huko ameweka posti kwamba zile ni za kuprint. Yani hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anamaanisha hapa BABALEVO kwamba zile dola ni za kuprinti na sio dola halisi. Sasa swala hili ni kwamba limechekesha watu wengi. Yani kuona kwamba BABALEVO bwana haishiwi mbinu ya kukandia kila kitu ambacho anachokifanya Harmonize. Akipewa pesa akasema alivyopewa pesa mwanzoni kule alivyotunzwa dola nyingi sana kule Las Vegas katika show yake kule Nevada, ni kwamba BABALEVO alisema kwamba zile ni dola moja moja na sio hela nyingi, ni dola moja moja. Sasa Harmonize ameposti jana akiwa ameweka dola mia mia nyingi tu mezani. BABALEVO hajaishiwa tena cha kusema, anadai kwamba zile ni za kuprinti na sio hela halali. So watu bwana wamekuja kuweka hapa maoni yao katika comment section. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Monsa Rasha amesema kwamba bwana, na wewe pia hebu printi za kwako mapua tuone kama Segerea hapa kuhusu. Alafu akacheka sana pua. Kuna mtu mwingine anaitwa Rashidi Mvumbo amesema kwamba bwana, ila Konde anawaumiza sana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, tumuonee huruma Makonde, kaacha mziki, saizi anajifunza kuwa mpishi. Kuna mwingine amesema bwana kaka acha kuhangaika. Huyu anaitwa Warioba DSTV amesema kwamba bwana acha kuhangaika. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Masaga DK underscore amesema kwamba bwana da, kwa kweli ni balaa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana tumepigwa na teacher, amecheka sana. So hizo ni baadhi ya maoni, lakini maoni ya mengi sana hapa katika comment hii, katika hii post ya BABALEVO ni matusi mazito, kwa hiyo nashindwa kusoma, naona bora niishie hapa. Lakini nawe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.